Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Ushindi, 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 ushindi wa Yesu ni mshindi. Yeye ni nani? Na kila mwenye mwili nuru, nuru, nuru.
Imekuja naangaza.
Amen. Weka mkono kwenye kifua, sema: E Bwana Yesu, niko tayari, sema na mimi ukanisaidie katika jina la Yesu. Amen. Ushindi, ushindi. Tunaendelea ujumbe wetu ambao tulianza nao Jumapili. Amen. Tukifika mwishoni tunaomba ili Mungu aweze kuonekana juu ya watu. Amen. Ujumbe tulioanza nao Jumapili tukaendelea nao Jumatatu. Alhamisi tulipata ujumbe mwingine. Kwa hiyo tunaendelea leo sehemu ya ngapi? Ya tatu. Last word of parents. Sehemu ya tatu. Last word of parents. Sehemu ya tatu. Part 3. Maneno ya mwisho ya wazazi. Maneno ya mwisho ya wazazi. Maneno ya mwisho ya wazazi. Last word of parents. Sema nashinda. Sehemu ya tatu. Simeshaandika maneno ya mwisho ya wazazi, sehemu ya tatu. Maneno ya mwisho ya wazazi, sehemu ya tatu. Ushindi. Turudie wote.
Neno la mwisho la wazazi.
Mbona siwaelewi sasa? Mbona mnanichanganya, mnanikoroga? Haya, ujumbe wa leo tena, maneno ya mwisho ya wazazi, sehemu ya tatu. Ushindi. Tunaongelea wazazi wa kimwili pande zote mbili, tukimaanisha wazazi wako baba na mama, kama umeolewa au umeoa, baba mkwe au mama mkwe. Amen.
Amina.
Ushindi. Lakini tunaongelea wazazi wa kiroho, wazazi wa kiroho, mzazi wa kiroho, sema nashinda. Alafu tunaongelea wazazi ambao ni shangazi na mjomba. Amen.
Amina.
Tunaongelea wazazi ambao ni babu na bibi. Hao wote wana neno ambalo wakisema katika ulimwengu wa roho linakupata vile vile usipojua kanuni yake. Amen.
Amina.
Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa kati ya wazazi hao ukitamka kwamba naenda kufanya kazi mkoa fulani, naenda kufanya kazi sehemu fulani, naenda shule, naenda kwenye ndoa, naenda kufanya nini, moja mbili tatu, naenda kwenye biashara, naenda lile neno atakalo tamka la mwisho wakati unaondoka linawezekana likawa ni baraka au ni tanzi kwako. Sema na shida. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Lakini hata kama watu wanakata roho, akakwambia neno, lilo neno sasa lina nguvu, lina roho nyuma. Sema na shinda. Lakini kuna mzazi wa kiroho, baba wa kiroho. Tena huyu ndo hatari, kwa sababu yeye anatoa vitu rohoni vinakuja mwilini, Na anatoa vitu mwilini kuvipeleka wapi? Rohoni. Kwa mfano, mzazi wa kiroho akisema jambo hili halitakuwa isipokuwa kwa neno langu, zunguka dunia yote uombewe, halitabadilika, labda hao wamekufa. Sema na shinda. Ushindi. Mwenye roho sasa. Amen. Sio washika Biblia, mwenye roho ya Mungu ndani. Akikwambia, anasema jambo hili halitakuwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo yeye yule anayefanya kazi, aliyemtumia ndiye anayemtumia na yule mwingine unakoenda, halibadiliki. Amesema jambo hili halitakuwa mpaka kwa neno langu, halitakuwa. Ukiangalia katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 utamuona mfalme wakati ameshindana na mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya akasema, sasa kwa sababu ya kiburi chenu hakutakuwepo mvua isipokuwa kwa neno langu ndo inyeshe. Naye akatoweka. Sema na shinda. Ushindi. Watu wakasema maneno yake Eliya ni kitu gani? Na ukiangalia ukasoma utaona kulikuwepo manabii wengine, lakini iliwashinda kwa sababu aliyesema anaishi hajafa. Sema na shinda. Ushindi. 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 Mvua ikakata. Na alisema miaka 3, lakini yeye kwa sababu alikuwa anaendelea kula raha ikazidi mpaka miezi 6. Mungu akawahurumia watu wake, akamwambia, ulisema we mwenyewe, ulisema miaka 3, sasa imefika na miezi 6. Tukicheza hapa inafika mpaka miaka 4 5, watu wanakufa wote. Mtumishi wangu, umesahau ulichokisema? Mungu analiheshimu neno la mtumishi wake na ili aweze kulitimiza. Sema na shinda. Ndipo akamwambia Eliya, rudi huko, kwa sababu bila neno lako hakuna mvua kunyesha. Na watumishi wengine wapo, utamuona yule ambaye alikuwa ni msaidizi huko kwenye nyumba ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Obadia. Baada ya kuuawa manabii waliobakia wengine, yeye alichukua watu 50 50 anawaficha, 50 50 anawaficha, lakini hawakuweza kuamuru mvua inyeshe kwa sababu Eliya alikuwa anaishi hajafa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akikwambia jambo kama hajafa, katengeneze naye, hakuna atakayekibadilisha. Katengeneze naye. Ndio maana hapa watu wanakuja wanasema, jamani, unajua 1 2 3 mimi nilikuja nikamwambia, sasa hivi tuendelee, nenda useme naye. Wewe ongea naye, akikataa hapo ndo urudi, kuna sheria nyingine kwa sababu umesema naye. Lakini si kiburi kwamba mimi, kwani yeye ni nani? Hauwezi ukafika sehemu yoyote